Uwajibikaji, lazima tuwajibike. Kila mtu kwa nafasi yake lazima awajibike. Leo ikiwa waziri hawajibiki, ikiwa katibu mkuu hawajibiki, ikiwa unamkabidhi mtu shirika la serikali halafu anapata hasara, hatuwezi kwenda. Yapo mashirika unawanunulia zana kutoka kwenye fedha za serikali wafanyie kazi, unawalipa na mishahara na bado wanapata hasara. Tukivumilia hayo, tutakuwa tunaimba hizi, hatuendi popote. Kwa hiyo lazima watu wawajibike, na asiyewajibika awajibishwe. Mapambano dhidi ya rushwa, uzembe, ubadhirifu wa mali ya umma lazima iwe ajenda namba moja. Maanake hata tufanye kazi gani ya kujenga, kuna watu huku wanabomoa. Unapojenga nyumba na mwingine anabomoa, hiyo nyumba haifiki juu, kwa sababu kubomoa ni rahisi kuliko kujenga. Kwa hiyo ukitaka ufanikiwe nyumba ifike juu, washughulikie wanaobomoa kwanza. Tuna kazi ya kubadilisha mindset za watu wetu. Tumezoea kufanya kazi kwa mazoea, business as usual attitude. Na hili tusipolishughulikia hili, haya yote tutakuwa tunayazungumza tu. Lazima watu tubadilike, tufanye kazi.